Karibu katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Leo nataka tuzungumze kidogo juu ya kuoshwa na kutakaswa kwa mwamini. Maana yake ni nini? Ni rahisi sana ukasikia tu neno kuoshwa au kutakaswa na usielewe unazungumza kitu gani ikiwa hujakaa katika muktadha wa kile ambacho Biblia inasema. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11 kama mstari ambao tutaanza nao. Anasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Angalia yale maneno, mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Angalia yale maneno matatu: mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki. Zote hizo ni mambo yaliyokwisha fanyika. Anaongea na kanisa la Wakorintho, anawaambia ninyi tayari you are washed, you are sanctified, you are justified in the name of Lord Jesus. Nimesema huko nyuma, unaposikia katika jina la Bwana Yesu, anamaanisha katika ile heshima au ile reputation ambayo Yesu ameitengeneza kwenye kufa na kufufuka kwake. Hiyo ni sawa na kusema kazi ya Yesu Kristo ndio iliyozaa wewe kuoshwa au mwamini kuoshwa, mwamini kutakaswa, mwamini kuhesabiwa haki. Tumeangalia huko nyuma juu ya kuhesabiwa haki. Tunaweza kuangalia haya maneno mawili leo, kuoshwa na kutakaswa. Neno kuoshwa ni neno washed pale au kuoshwa, neno la Kigiriki apolouo, ambayo na maneno mawili, apo ya apo ambayo ni away, alouo ambayo ni wash. Kwa apolouo ni to wash away from, ni kusafisha kitu kutoka sehemu moja. Ni kuondoa kitu mahali ambapo kwa kusafisha. Kwa ni lugha, amesafishwa kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye hali yao ya awali. Angalia, anasema lakini baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo. Na hapa anaonyesha karakta zao walizokuwa nazo. Walikuwa walevi, watamanio, watukanaji, wanyang'anyi. Anaonyesha kwamba wameondolewa kwenye asili hiyo waliokuwa nayo before, wameoshwa kutoka kule. Kwa wanategemea kuwa na mwenendo usiofanana na ule wa mwanzo, kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo wamepokea kuoshwa. Huko kupokea kuoshwa ndio kutakaswa, ndio kuhesabiwa haki. Ni maneno ambayo yanaendana pamoja. Tutaangalia moja baada ya nyingine. Kwa anasema lakini mlikuwa, lakini sasa mmeoshwa. Mmeoshwa. Neno mmetakaswa, neno la Kigiriki hagiazo, Hagiazo. Angalia kwenye mzizi. Tunatumia Kigiriki kwa sababu ndo lugha ya kwanza ambapo Agano Jipya iliandikwa. Kwa wakati fulani tunatembelea kule tuone mzizi hasa wa hili neno lilikuwa na maana gani. Neno hagiazo maana yake ni kutenga, kuset apart, kutenga, kufanya iwe takatifu, kuitunza katika utakatifu. Kwa hiyo inazungumza na kutunza, kutenga na kutunza, mambo mawili, kutenga na kutunza. Kwa hiyo ni jambo lililopita lakini linaloendelea, ni kutenga na kutunza. Ndio maana ukikuta kwenye Agano la Kale vitu ambavyo vinaitwa vitakatifu vinabaki katika hali ya utakatifu. Kwa mfano, vyombo vya hekalu viliitwa vitu vitakatifu. Vikiwa vitakatifu maana yake vimetengwa maalum kutumika kwenye hekalu. Kwa hiyo vinadumu vikiwa kwa ajili ya hekalu, vinaitwa vyombo vitakatifu. Actually, shida ya watu wengi wakiwaza neno utakatifu, mara nyingi wanawaza dhambi. Hawawazi kile ambacho Kristo amekifanya, wanawaza dhambi. Kwa hiyo hawawazi maana hasa ya huku neno kutengwa. To make holy au to sanctify ni kuset apart, ni kuweka katika mazingira ambayo kama ilikuwa kwa mtu mwingine alafu kaamua itumike kwa mtu mwingine, yule mtu ameitakasa. Sasa kiroho tunazungumza kama ulikuwa mali ya adui, sasa unakuwa mali ya Mungu, unamilikiwa na Mungu na unafaa kwa matumizi ya ufalme wa Mungu au matumizi ya Mungu mwenyewe, unaitwa umetakaswa. Hiyo ndio maana ya utakaso. Na hii sio zao la maombi. Utakaso ni zao la jina la Yesu. Jina tumesema ni kufa na kufufuka kwake. Ikiwa Yesu alikufa kwa ajili yako, akafufuka kwa ajili yako, ukamwamini, ndo umetengwa kwa ajili yake. Tena sio kutengwa tu na kuacha. Angalia anaposema na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa lugha rahisi, signature ya kwamba umetengwa Kwa ajili ya matumizi ya Mungu ni kupa roho wake. Kwa mtu mwenye roho wa Mungu, ndio maana huku mbele kwenye 6:17 anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo unapopokea roho wa Mungu unakuwa umetengwa kwa ajili ya Mungu. Wewe sio mali ya mwingine. Na ndio maana Paulo sehemu nyingi anasema mimi sio mali yangu mwenyewe na sisi sio mali yetu wenyewe. Mungu ametununua kutoka kwenye sehemu ambayo tulikuwa tumeuzwa, kwenye giza, kwenye dhambi, kwenye hukumu, alafu tukatengwa tuwe mali yake. Kwenye Ufunuo anasema ukamnunulia Mungu kutoka kwenye kila kabila, kila taifa na kila jamaa, ukawafanya kuwa makuhani kwa ajili ya Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake wanafanya kazi ya baba yao au ya mfalme ambaye ni Mungu katika ulimwengu huu kama wafalme na makuhani. Huko ni kutengwa. Kwa hiyo Mungu akikuita na anakutenga, maana yake anakufanya maalum kwa ajili yake. Unakuwa umestahilishwa kutumika kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu. Umefanyika mwana wa Mungu kwa kupewa roho wa Mungu, lakini pia unafaa kwa ajili ya matumizi ya ufalme wa Mungu. Ndiko kutakaswa unazozungumziwa hapo. Hiyo ndo maana ya kutakaswa. Na anayetakasa ni muhimu kujua ya kwamba ni Mungu ndiye anayetakasa. Kwenye Waefeso, Wathesalonike wa kwanza 5:23, Wathesalonike wa kwanza 5:23, Paulo anawaandikia Wathesalonike, alafu anasema mambo haya. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, muhifadhiwe mwe kamili. Kwa kutakaswa ni kuhifadhiwa, ni kufanywa kamili. Na Mungu anayetakasa hapa ni Mungu wa amani mwenyewe, awatakase kabisa. Kwa Mungu anaweza kutakasa kabisa, sio kutakasa kidogo, holy, kutakasa kabisa. Na Mungu hakutakasi tu sehemu kwamba roho ni ya Mungu, mwili ni wa kwako na nafsi ni ya shetani. Hapana, roho, nafsi na mwili vyote vimetakaswa kwa ajili ya Mungu. Vyote vimekuwa set apart. Kwa God is a sanctifier and he sanctifies all of us, the body, the soul and the spirit. Kwa ndivyo ambavyo Mungu amefanya kwa ajili yetu katika Kristo. Kwa mtakasaji ni Mungu. Angalia kwenye Waebrania 2:11. Waebrania 2:11. Angalia haya maneno hapa. Anasema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote watoka kwa mmoja. Kwa ajili hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa sisi kutakaswa kwetu ni kuondolewa katika dunia na kufanywa familia moja na Yesu Kristo. Yesu ametutakasa ili tufanane naye, tuwe kama yeye. We are set apart just like him, for God, by God, for God. By God, for God. Na Mungu ndiye aliyetutakasa kwa ajili yake mwenyewe. Na Yesu Kristo akiwa ametangulia kufanya hayo kwa damu yake. Na ndio maana kwenye Waebrania 10, Waebrania 10, labda tunaweza kucheki mbele hapa. Waebrania 10, Waebrania 10. Mwandishi wa Waebrania anataja kidogo habari za huko kutakaswa kumefanyikaje. Waebrania 10 mstari wa 14 anasema na Roho Mtakatifu ashuhudie maana kwa toleo moja, nitaka nione hiyo, kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hawa wanaotakaswa. Angalia utakatifu unaopokelewa kwa huyo Roho moja au kwa huyo Kristo. Kwa toleo moja ametukamilisha milele. Kwa hiyo hakuna kinachoitwa maombi ya utakaso asubuhi, maombi ya utakaso mchana, maombi ya utakaso mjini. Kwa toleo moja ambayo ni nini? Dhabihu ya Yesu Kristo ametutakasa milele. Hiyo ndio maana tunaweza tukamsifu Mungu kila siku kwa sababu ya kazi yake iliyo bora ambayo haina tashwishi, ni kazi ya milele. One sacrifice that can sanctify forever. Dhabihu moja yenye uwezo wa kusafisha ama kutakasa milele. Na hiyo ni habari njema sana. Umebarikiwa.